Mtazamaji wa PDK Generation, leo tunakwenda kuzungumza jambo la kisayansi kidogo na la kitafiti, na jambo lenyewe linahusu usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Hii ni kutoka katika utafiti ambao umechapishwa mwaka huu kwenye jarida linalofahamika kama JAC Antimicrobial Resistance. Na utafiti huu umefanywa na Watanzania kadhaa na miongoni mwao ni huyu ambaye tunaye leo katika makala hii. Atakwenda kujitambulisha, alafu atatuambia mambo mengi kuhusu huu utafiti kwa lugha rahisi kabisa. Atatuambia kwa nini waliamua kufanya utafiti huu, atatuambia matokeo yake yalikuwa namna gani, pamoja na mapendekezo yaliyotokana na walichokikuta baada ya kufanya huu utafiti. Kwa hivyo fuata nami mpaka mwisho ili ukapate kuyafahamu yote hayo. Na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii ya PDK Generation, na kusihi ufanye hivyo kwa kubonyeza sehemu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Lakini pia kama unataka kupata notification pale tunapoweka makala kwenye channel hii, bonyeza alama ya kengele. Na makala ambazo tunaweka kwenye hii channel ni makala zinazohusu afya peke yake. Dada Judith, karibu sana. Tafadhali naomba ujitambulishe.
Asante sana. Mimi naitwa Judith Constantine, ni famasia na ni mwalimu katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili.
Naam.
Ninafanya kazi chini ya School of Pharmacy kwenye idara ya Pharmacognosy.
Aha. Okay, na huyu ndiyo first author wa utafiti huu ambao ulipewa jina la WHO INRUD Prescribing Indicators Among Tertiary Regional Referral Hospitals in Dar es Salaam, Tanzania, a call to strengthen antibiotic stewardship programs. Hiyo ndo title ama ndo kichwa cha habari ambacho waliupa utafiti huu. Sasa kwa kuanza, dada Judith, ningependa kufahamu kwa nini mliamua kufanya huu utafiti?
Asante sana. Utafiti huu tumeufanya na ni mojawapo ya tafiti nyingi ambazo zinalenga sana matumizi sahihi ya dawa. Tuliufanya kwa sababu kadiri siku zinavyosonga, maradhi ya ambukizi ambayo yanatokana na vimelea kama vile bakteria yanazidi kushika hatamu. Na sasa kwa tukio baya zaidi ni kwamba pamoja na kwamba kuna dawa ambazo tayari zipo sokoni, hata hizo dawa zinaweza kupata usugu kuelekea wadudu hao. Maanake wadudu wanatengeneza usugu kiasi kwamba hizo dawa haziwezi kumsaidia mgonjwa tena. Sasa kwa hapa Tanzania tafiti zimefanyika, lakini bado sio nyingi sana ambazo zinaweza zikatusaidia kuweza kuaddress jambo hili. Na kwa maana hiyo sasa tuliweza kufanya tafiti huu kwa hospitali tatu za mkoa, za rufaa za mkoa, ngazi ya rufaa ya mkoa, hospitali tatu, ili kuweza kuangalia namna ambavyo watoa huduma kwa maana ya madaktari wanavyotoa zile dawa kutia ndani zile antibiotics.
Hospitali ngazi hiyo ya rufaa ya mkoa. Okay. Okay.
Yes, utoaji wake, na tumetumia viwango vya Shirika la Afya la Duniani, yani World Health Organization, namna ambavyo iliweza kutengeneza mtandao wa kimataifa wa matumizi sahihi ya dawa toka mwaka 1993 mpaka leo, na tumeweza kutumia vile viashiria ambavyo ilitoa kuangalia namna ambavyo madaktari wanatoa dawa. Je, wanafuata vile viashiria ambavyo viliwekwa kimbele na Shirika la Afya la Dunia ama la?
Okay. Na viashiria hivi bila shaka maanake vinafanya kazi, vinaweza vikatumika sehemu hizo ambazo mlifanya utafiti huu, kwa maana ya hizo hospitali za rufaa za mikoa.
Bila shaka.
Na unaweza kututajia labda baadhi yake ya hivi viashiria ili mtazamaji aweze kujua ni viashiria gani hivyo ambavyo mlikuwa mnavitumia ili kuangalia namna ambavyo dawa zinakuwa prescribed au namna ambavyo dawa zinaandikwa na madaktari katika vituo ambavyo mlifanyia utafiti huu, baadhi ya hivyo viashiria.
Sawa sawa. Baadhi ya viashiria ni kama vile kiasi cha dawa ambacho mgonjwa anapewa, yaani dawa aina tofauti tofauti ambazo mgonjwa anaandikiwa kwa mara moja anapomwona daktari.
Okay.
Na Shirika la Afya lilipendekeza kwamba angalau dawa 1.6 mpaka 1.8 kwa wastani ndio dawa ambazo zinashauriwa daktari kuziandika, asizidi hapo. Zaidi ya hapo itakuwa ni matumizi mabaya ya dawa. Na jambo lingine kati ya dawa hizo ni zipi sasa ambazo ni antibiotic, katika maana ya dawa ambazo zinapambana dhidi ya bakteria.
Hazitakiwi kuzidi pia 26.8%. Vipo vingine vingi pia tutakuja kuona.
Aha. Okay. Kwa hiyo indicator mbili kati ya hizo ambazo mlizitumia katika utafiti huu ni wastani. Hiyo moja point uliosema, maanake 1.8 hapo uliosema, maanake ni wastani tu, kwa sababu mtu anaweza akawa na wasiwasi kwamba dawa moja point, yani dawa moja na point inakuwaje? Ni huo ni wastani, ni ile optimal. Okay.
Yes, optimal value ambayo iko recommended na World Health Organization.
Okay. Aha, okay. Na katika hizo dawa ambazo zitakuwa ameandikiwa, let's say kama ameandikiwa dawa 10, inabidi asilimia ya antibiotic katika hizo dawa 10, huo ni mfano mtazamaji, katika hizo dawa 10 ambazo zimeandikwa, asilimia ya dawa aina ya antibiotiki kwa maana ya zinazokwenda kuua vijidudu hivi aina ya bakteria inabidi isizidi 26.
Isizidi 26.8.
Ni kama kikadiria hapo inaweza ikawa dawa tatu. Sasa kama ni dawa 10, maanake at least 2 na zisizidi 3 kati ya hizo 10 ambazo mtu ameandikiwa.
Zisizidi.
Aha. Asante sana dada Judith kwa kutupa overview kwa ufupi kuhusu hizo kuhusu huu utafiti kwa ufupi mlivyofanya. Na labda ningependa kufahamu huu utafiti mliufanya kwa namna gani? Hizi mlikuwa mnaangalia nini ili kupata taarifa hizi za hivi viashiria?
Aha. Ili kupata taarifa za hivi viashiria tulitembelea kama nilivyosema hospitali hizo tatu, na kama inavyoshauriwa katika tafiti kama hizi angalau uwe na watu kama 600 hivi na kuendelea ambao yeah.
Okay.
Kwa hiyo sisi tulienda katika system za matibabu za hospitali husika, na kila hospitali tukawa tunachukua majina ya wagonjwa 200, ndio ikaja kutengeneza wagonjwa 600 katika hospitali zote.
Aha. Okay. Aha. Aha, okay.
Kwa hiyo tunaingia kwenye system, tunaangalia matibabu, watu waliotibiwa wote, wagonjwa wote waliotibiwa, wa umri wote na wa jenda zote, wa jinsia zote.
Okay.
Kwenye system tunapata taarifa hizo, na lengo kuu ni kujua huyu mgonjwa alipewa dawa kiasi gani. Kama nilivyosema kuhusiana na vile viashiria vya World Health Organization tulikuwa tunaviangalia. Kwa hiyo tulikuwa hatuchagui huyo mgonjwa yupi na yupi, kwa sababu ni wote kuanzia kiashiria cha kwanza mpaka kiashiria cha mwisho.
Aha. Aha. Okay.
Na tulitazama kuanzia mwaka 2021 mpaka mwaka wa jana, mwaka 2022. Kwa taarifa zote hizo tulikuwa tunachukua kwa kila hospitali kwenye system kabisa, mfumo wa hospitali huo matibabu.
Kwenye system. Aha. Kwa hiyo mlikuwa mnaangalia zile prescription kwenye mfumo, alafu mnarudi kuangalia taarifa nyingine za huyo mtu ambaye amepewa hiyo prescription kama ulivyosema, umri, jinsia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa maana hiyo naona kuna issue umeitaja hapa kuhusu system. Kwa hiyo hii system ni kama zilirahisisha kiasi fulani kupata taarifa zote hizo kwa watu 600, maanake sio mchezo.
Kiuhalisia system inarahisisha sana mambo kwa sababu ni tofauti na ungeanza kutafuta mafaili kule kwenye archive na hata mengine usipate taarifa kamili, kwa sababu system inakuonyesha mgonjwa, taarifa zake zote, namna alivyoingia kwa daktari, kama alifanyiwa vipimo, kama alipewa dawa fulani na namna alivyoondoka, taarifa zote zinakuwepo.
Aha.
Yeah.
Kwa hakuna ile kwenda kupekua mafaili tena, mafaili.
Hapana.
Aha, okay. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri hili ambalo linafanyika. Kwa hiyo hata upatikanaji wa taarifa kwa kutumia hizi system inakuwa imerahisishwa kuliko, manake hapo ingebidi mpite sehemu hata tatu au nne, alafu uwe na rundo la document, uwe na prescription rundo, alafu uwe na mafaili pia rundo, ili kupata hizo taarifa nyingine za hawa wagonjwa.
La mafaili.
Okay, mtazamaji wa PDK Generation, nafikiri umepata overview kwa ufupi kuhusu utafiti huu, na katika makala inayokuja tutakwenda kuangalia sasa walichokipata kule ndani wakati baada ya kufanya utafiti huu, ni matokeo gani ambayo yalitokea. Kwa hiyo usiache kusubscribe kwenye channel hii na kubonyeza alama ya kengele ili tunapokwenda kufanya makala nyingine kuhusu matokeo sasa ya utafiti huu uweze kupata notification na uweze kutazama mwendelezo wa hichi ambacho tumeanza hapa. So tukutane katika makala ijayo tukiwa na mgeni wetu bado ambaye ni dada Judith hapa hapa katika channel.
Ya PDK Generation, na yeye ni mfanyakazi wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, na ndio mtafiti wa kwanza kwenye utafiti huu ama first author wa utafiti huu ambao umechapishwa kwenye jarida la JAC Antimicrobial Resistance. Bye bye kwa sasa.